Mtazamaji wa East Africa TV, karibu kwenye dondoo za michezo tukupitisha viwanjani kwa yaliyojiri siku ya leo, ikiwa ni Jumatatu ya Novemba 21, 2022. Mimi ni Dula Kiraka. Tukianza hapa nyumbani, mashindano ya klabu bingwa ya ngumi za ridhaa Dar es Salaam yanaanza rasmi leo Jumatatu Novemba 21 na taraji kufika tamati Alhamisi ya Novemba 24 katika uwanja wa ndani wa taifa wa Benjamin Mkapa. Jumla ya wachezaji 94 kutoka katika vilabu 13 ikiwemo timu moja kutoka Burundi vitashiriki mashindano haya. Na jana Jumapili kulifanyika zoezi la uhakiki wa taarifa za wachezaji pamoja na upangaji wa ratiba wa michuano hiyo. Mashindano hayo yanayofanyika kwa siku 4, leo ni siku ya ufunguzi na kutakuwa na jumla ya mapambano 15. Michezo hii itakuwa inafanyika kila siku kwa siku zote 4 mfululizo kuanzia majira ya saa 9 alasiri. Kwingineko, msimu wa 22 wa michuano ya kombe la dunia umeanza rasmi usiku wa jana, tukishuhudia Qatar akiwa mwenyeji pekee alianza kwa kupoteza mchezo wa kwanza katika historia ya nchi wenyeji waliowahi kuandaa michuano hiyo baada ya kupokea kichapo cha magoli 2-0 toka kwa Ecuador. Nahodha wa Ecuador Inarembeto Valencia Lastra amekuwa mchezaji wa kwanza kufunga goli katika michuano hiyo akifunga magoli yote mawili na pia ndio mchezaji wa kwanza kushinda tuzo ya mchezaji bora wa mchezo katika michuano hiyo. Wakati huo East Africa Radio na EastAfricaTV tulikuwa Waterfront Restaurant Slipway Dar es Salaam tukiwa na DStv Tanzania ambao ndio kingamuzi pekee unaweza kuona michezo yote 64 ya kombe la dunia pamoja na kampuni ya kubashiri ya 888 Bet. Michuano hiyo inaendelea leo kwa michezo mitatu: England dhidi ya Iran majira saa 10 jioni, Senegal dhidi ya Holanzi saa 1 usiku na Marekani dhidi ya Wales saa 4 usiku. Na sasa tujibu ya swali letu la Ijumaa lililouliza bondia gani aliyempiga Mike Tyson jijini Tokyo mwaka 1990? Najibu ni Buster Douglas ndio bondia aliyempiga Mike Tyson jijini Tokyo mwaka 1990. Na kati waliopatia swali hili kupitia ukurasa wa Twitter ni pamoja na Kunda, Onesmo Show na Elson Obrey. Na sasa tuangalie quiz yetu ya leo inayouliza George Foreman alikuwa na umri gani alipokuwa bingwa uzito wa juu duniani mwenye umri mkubwa zaidi? Unaweza kujibu swali hili kupitia mitandao ya kijamii ya East Africa TV na majibu utapata kesho hapa kwenye dondoo za michezo. Kwingineko, kwa mara ya kwanza tangu mwaka 1978 mchezaji anayeshikilia tuzo ya Ballon d'Or hatashiriki michuano ya kombe la dunia baada ya mshindi wa tuzo hiyo mwaka huu 2022 Karim Benzema kuthibitika kwamba hatakuwa sehemu ya kikosi cha Ufaransa baada ya kupata majeraha akiwa mazoezini. Benzema anakuwa mchezaji wa kwanza anayeshikilia tuzo ya Ballon d'Or ya mwaka husika kukosa kushiriki michuano ya kombe la dunia katika kipindi cha miaka 44. Naye kocha wa Ufaransa Didier Deschamps amesema hataleta tena mchezaji mwingine yoyote kuziba nafasi ya Karim Benzema, kwani waliopo wanatosha kufanya kazi hiyo. Na rais wa shirikisho la soka barani Afrika CAF Patrice Motsepe jana alitembelea kambi za wawakilishi wa Afrika katika michuano ya kombe la dunia nchini Qatar kama moja ya hamasa na kuongeza morali ya kufanya vizuri katika michezo yao. Bara la Afrika linawakilishwa na mataifa matano ambayo ni Senegal, Ghana, Morocco, Tunisia pamoja na Cameroon. Na usiku wa leo Senegal watakuwa wa kwanza kushuka dimbani kuiwakilisha Afrika watakapoumana dhidi ya Uholanzi katika mchezo wa pili wa kundi A majira ya saa 1 kamili usiku. Licha ya Senegal kumkosa nyota wake Sadio Mane aliyefanywa upasuaji, lakini ndio moja kati ya timu za Afrika zinazopewa nafasi ya kufika mbali katika michuano hiyo. Upande wa touchline leo mchambuzi wetu anatujuza juu ya mwendelezo wa kampeni ya World Cup Kitaa baada ya kuanza kwa michuano ya kombe la dunia.
Bana, michuano ya kombe la dunia imeanza rasmi na Jumapili ya Novemba 20 tumeshuhudia game ya kibabe ya ufunguzi, wenyeji Qatar wakiangukia pua mbele ya Ecuador kwa goli 2-0 wakipoteza. Ecuador ikaweka rekodi ya kupata huo ushindi wake, lakini Qatar ikaweka rekodi mbaya kwa timu ya kwanza wenyeji wa michuano ya kombe la dunia kufungwa kwenye mchezo wa ufunguzi. Story ilikuwa kubwa sana maeneo ya chimbo la Kijanja, Waterfront Slipway Masaki, ambapo timu ya michezo ya East Africa Radio na EATV pamoja na DStv Tanzania, wadhamini wa kampeni ya World Cup Kitaa, walikuwa pale kwa ajili ya kunogesha na burudani kibao kwa wapenda michezo na burudani. Lakini leo Jumatatu Novemba 21, zamu ya Senegal dhidi ya Uholanzi. Saa 1 kamili usiku tukutane The Icons ambayo ipo Sinza, barabara ya Sinza Makaburini, karibu na mataa ya kwenda Mlimani City. Njoo uwe kwenye nafasi ya kujishindia zawadi kibao pamoja na 888 bet wanakuwezesha kushinda odds za kibabe wababe kutoka Qatar.
Na kwa leo tunakusogezea ni hayo tu. Nifuate Instagram @DulaKiraka. Usikose kutazama dondoo za michezo kila siku za Jumatatu hadi Ijumaa, muda na wakati kama wa leo. Pia tufuate kwenye mitandao ya kijamii ya Facebook, Instagram, YouTube na Twitter kwa jina la EAST AFRICATV.